Okay, hello. Mi jina langu naitwa Omary Kaukuya, kitaaluma ni mwalimu, lakini pia ni mfanyabiashara, pia ni mwekezaji. Leo hii nataka kushirikisha stori yangu kwa ufupi, jinsi ambavyo nilianza biashara na mafanikio ambayo nimeyapata. Wakati nikiwa chuo, nilikuwa napitia changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo ilikuwa ni ada mwaka, especially mwaka wa pili, lakini pia nilikuwa na changamoto ya kodi kwa sababu nilikuwa naishi kwenye chumba kimoja, lakini nilikuwa nashindwa kukilipia kodi mwisho wa mwezi. Vile vile nilikuwa na changamoto ya pesa ya kujikimu, kwa hiyo nilikuwa siwezi kula milo mitatu asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo nilikuwa nalazimika kula mlo mmoja tu kwa siku mpaka kesho tena. Sasa wakati nikiwa katika hiyo hali, rafiki yangu alinishirikisha biashara, akaniambia kwamba naweza nikaifanya kwa muda wangu wa ziada kama mwanachuo na itaweza kunisaidia kuweza kupata pesa ya kujikimu kimaisha. Na baada ya kuanza hii biashara, mambo yangu mengi yakaanza kubadilika. Kwanza kabisa, kupitia hii biashara niliweza kujilipia ada ya mwaka wa pili na watatu, lakini pia niliweza kupata pesa ya kuweza kupata milo mitatu asubuhi, mchana na jioni. Lakini vile vile baada ya kumaliza chuo nikaamua kuifanya hii biashara serious na imeweza kunitimizia ndoto zangu nyingi sana. Ndoto ya kwanza ambayo nimeweza kuitimiza kupitia hii biashara ni kwamba nimeweza kuwajengea nyumba wazazi wangu ya vyumba vitano, lakini pia sasa hivi mimi nimeoa na watoto wanne, na watoto wangu wawili nawalipia ada vizuri kabisa, wanasoma shule nzuri, kitu ambacho kinanifurahisha sana. Lakini pia kupitia mfumo huu wa biashara nimeweza kupata exposure ya kusafiri nchi mbalimbali kitalii. Nimeweza kufika Uganda, nimeweza kufika Kenya mara kama mara nne, nimeweza kutalii maeneo mbalimbali kama Ngorongoro Crater, nimeweza kufika Fort Jesus Mombasa, lakini pia Zanzibar, na mwaka jana pia nimeweza kufika South Africa. Na hata hivi pia mwaka 2024 mwezi wa 5 tunajiandaa na safari yetu ya kuelekea Mauritius kwa ajili ya vacation. Mbali na hivyo, nimeweza kugusa maisha ya watu wengi sana. Nimesaidia watu wengi kuweza kujiinua kiuchumi, lakini pia kuweza kuboresha afya zao. Na kikubwa zaidi ambacho kinanifurahisha kupitia hii biashara, nimeweza kujizawadia gari yangu mwenyewe, naendesha Toyota Allion nyeupe ambayo nimeinunua kupitia biashara yangu. Lakini pia kupitia hii biashara mimi na mke wangu tunafanya uwekezaji, tumeweza kuwekeza katika makampuni mbalimbali, kununua hisa, lakini pia kwenye mutual funds, na tuna malengo makubwa sana kwamba tunapofikia miaka 50 tuweze kufikia uhuru wa kifedha na kuweza kuretire. Lakini pia kupitia mfumo huu wa biashara nimeweza pia kuweza kutengeneza marafiki wengi sana, marafiki wenye mitazamo chanya ambao tunafanya biashara pamoja na tunatiana moyo kwamba maisha yanaweza kuwa bora zaidi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kama mimi nimeweza kufanya hii biashara nikiwa chuo, sasa ni wakati wako wewe kuweza kujifunza mfumo huu wa biashara na kuweza kuifanya ili uweze kutimiza ndoto na malengo ulionayo. Naamini kabisa mwaka 2024 umeshaweka malengo yako na unatamani kwenda kutimiza hayo malengo, lakini pengine hujui ufanye biashara gani ambayo haina changamoto nyingi na utaianza kwa mtaji mdogo. Sasa cha msingi, hakikisha unasikiliza video inayofuata ili uweze kujua ni aina gani ya biashara ambayo mimi nafanya ambayo hata wewe unaweza ukaifanya na ukaweza kutimiza ndoto na malengo ulionayo. Karibu sana, usikose kusikiliza video inayofuata. Asante.